VibrationTV, burudani masikioni pako.
Feko wa Madeni akiwa akiambatana na mkeo kwa kuja kumsupport ndugu yake. Brother, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa naona mkono umeshikia perfume mbili, vipi? Zimekaaje hizo?
Tunazingatia, si unajua?
Unazingatia?
Eh.
Kwa muda wote kijasho nini?
Muda wote nini afu.
Alafu ziko mbili vipi? Ni ya moja ni ya kwako au na nyingine ni ya mke wako ama vipi?
Hizi hapa ni za kwetu lakini tunatumia kwa pepea bibi harusi na bwana harusi.
Hizo hapo ni kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi.
Ya.
Au sio bana?
Ya.
Sasa umejisikiaje baada ya kuona ndugu yako naye ameamua kuingia kwenye industry ya mapenzi?
Industry ya mapenzi ipo siku zote bwana.
Vipi?
Sema kaoa nini? Ya.
Au hisi baada ya kuingia kwenye mapenzi nini muziki wake utayumba?
Mbona mimi sijayumba?
Unajua kila mtu ana namna yake ya maisha. Ya, kuna mtu anaweza kaoa na muziki ukaendelea, na kuna mtu ambaye anaweza kaoa na muziki akaacha.
Ya. Ya. Siamini kuhusiana na hilo.
Uamini kuhusiana na hilo?
Ya.
Sasa unaamini lipi kati ya hayo mawili?
Naamini kufanikiwa tu kwa sababu kila njia ina sababu zake.
Kila njia na sababu zake.
Ya.
Ya, vile vile Kenny Mtu Safi, tutarajie kitu gani kutoka kwako wewe na Kenny Mtu Safi ambaye ni rafiki yako ambacho kitakuwa ni burudani? Maanisha nimeingia kwenye muziki, siko tena kwenye mahusiano, kwenye muziki.
Kenny ni rafiki yangu na kila analolifanya mimi ni kwa sababu yake yeye.
Kwa sababu yake.
Ya.
Ya, naweza nikamsalimu shemeji kidogo?
Shemeji yangu, shemeji yako wewe sometimes sio mtu sana kuongea.
Ni salamu tu, salamu.
Mimi sitaki mimi, sioni kama kuna umuhimu.
Au sio?
Ya kwake niulize mimi, ya kwangu niulize mimi, ya familia yake niulize mimi, yani chochote niulize mimi. Ya.
Hivi kwa haraka haraka shemeji yetu ni mtu wa namna gani?
Mzuri tu, mwanamke mzuri.
Nzuri.
Ya.
Sasa ni kitu gani ambacho kilikuvutia hadi ukaamua kuvuta jiko na wewe?
Vyovyote, yani kila kitu. Sina sababu ya.
Kila kitu. Una sababu?
Kanivutia sijui niseme, yani vyote.
Vyote.
Ya.
Au sio bana? Basi unawashauri nini watu ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa, wanaogopa majukumu ni mengi sana?
Vyote kabisa. Uwezo kumshauri mtu kuingia kwenye ndoa.
Unamshauri nini sasa?
Uwezo kumshauri mtu kuingia kwenye ndoa.
Sasa utamshauri kitu gani ili aingie kwenye ndoa?
Mimi sijui kama unaweza kumshauri mtu kuingia kwenye ndoa.
Unamshauri nini sasa ili aingie kwenye ndoa? Kwa sababu unasema huwezi kumshauri aingie kwenye ndoa. Sasa unamshauri nini kitakachomfanya?
Yaani ndoa uwezo kumshauri mtu na uwezo kumkataza mtu. Atakavyoamua yeye fresh. Yeah. Siwezi.
Hivi kwa haraka haraka vijana wa Bedeni ni watu wa namna gani? Kwa sababu vitu ambavyo mnavifanya nyie vinaonekana ni vya kwenu tu. Huko nje hatuvipati, ni adimu sana.
Ni vya miaka ya mbele. Vipo muda, yani mbele ya muda.
Kivipi nyie mko mbele ya muda?
Mimi mwenyewe mtu wa muda, yani muda wa mbele kabisa.
Muda wa mbele.
Yeah, mimi mwenyewe.
I say.
Yeah.
I say umeua ile kinyamwezi. Basi neno moja kwa watazamaji wanaokutazama muda huu pamoja na marafiki zako, pamoja na mafans kibao, na maanisha mashabiki zako, maana ndio matajiri zako.
Mimi napenda na kutufuatilia. Issue nawapenda tu. Waweze kutufuatilia ni fresh.
Au sio bana?
Yeah.
Basi watakie neno moja hawa wanandoa ambao wameingia kwenye ndoa.
Mimi naambia ndoa ngumu.
Ndoa ngumu.
Ndoa ngumu ila ndoa.
Kwa muda mfupi ambao umeingia kwenye ndoa unaweza kusema ndoa ngumu au ndio imekushinda kaka?
Yaani mimi najua ndoa, ugumu wa ndoa na najua uraha ya ndoa kwa sababu mimi naweza kukaa kitu mwezi mmoja nikaa kama mtu ambaye nimekaa miaka 10. Mimi na vision.
Basi tuone ugumu wa ndoa uko wapi?
Ugumu wa ndoa ni kukosa hela.
Kosa hela.
Yeah.
Na raha ya ndoa iko wapi?
Ukiwa na hela.
Ukiwa na hela.
Yeah.
Kwa hiyo unawashauri ni watu ambao wana hela.
Tafute hela.
Asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Oya. My name is GKG Professional kwenye mic ya Say. Nyuma kamera nikiwa na director Say. Na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha subscribe, like na comment yule mmoja kati ya family members wa VibrationTV. Hakikisha umesubscribe. Narudia tena. Oya, bado nipo sehemu ya sherehe. Bado nipo sehemu ya tukio na kama mnavyoona I say Kenny Mtu Safi na marafiki zake wawili ambaye ni Kenny Mtu Safi hapa niko na brother. Nadhani sura ya brother ni ngeni sana mjawahi kuiona, lakini tutakwenda kujua taarifa zake siku ya leo. Inakuwaje brother?
Fresh kwema kama kawa.
Makao. Wakumita nani vile?
Chris Quevo.
Nani?
Chris Quevo.
Squevo. I say kwa wale wasio mfahamu Squevo, hivi Squevo anajihusisha na mambo gani sana kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, mimi najihusisha kama alivyo Feko na Kenny tu hivyo.
Na wewe ni msanii.
Sema mimi sijizingatii sana, mimi sio msanii.
Ndo tufafanulie, yani iko vipi yani?
Yaani mimi ni mwana mitandao tu tuseme kitu kama hicho.
Mtandao. Na kivipi Feko, kivipi Kenny Mtu Safi akupe shavu kiasi kwamba hadi kwenye msafara wake na wewe umo?
Lakini sijiekezi sana.
Wewe ni nani kwake labda?
Sio kunipa shavu. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni familia, yani popote ambako yupo Feko Kenny, huwezi ukanikosa mimi.
Na wewe umo.
Ila sema kwamba vile waga sijitokezi sana. Si unajua kuna mtu ambaye mnaweza mkawa mnatembea naye afu asiwe anajihusisha sana. Akawa anajitoa tu hivi. Umeona?
Ya, pengine nizungumzie kuhusiana na ndoa. Hivi ni kitu gani ambacho unakijua ambacho kinahusiana na ndoa ambacho unaweza kutushauri muda huu?
Da, mimi kuhusiana na ndoa siwezi nikajua kwa sababu mimi sijawahi kuoa ndugu yangu.
Yako. Lakini unaona umeambatana na mtu ni nani labda?
Tuseme ni shemeji yangu hivyo.
Kifupi ni kwamba uliamua kumchukua shemeji kwa sababu ya kumsupport brother.
Tumsupport si familia ndugu yangu. Kwa hiyo lazima ukitaka kitu kizuri lazima vitu vizuri vijipange ndugu yangu.
Tutegemee lini ndoa yako na wewe?
Ndoa yangu sijajua, Mungu anajua mwenyewe.
Mungu anajua mwenyewe. Mbona kipengele kwa sababu marafiki zake zote na Kenny Mtu Safi sasa hivi wana mke, namaanisha Feko Madada na mke, naye ameingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tunategemea na wewe moja kati ya marafiki zake ambao muda wote mnakuwa mko sehemu moja na wewe uingie kwenye ndoa.
Unajua kuoa ni maridhiano. Mwanamke akiridhia na wewe ukiridhia basi mnachukuana.
Mnachukuana.
Lakini mimi tuseme kama kuku sijui kama ndo hayupo tayari, kama ndo mimi sipo tayari sijajua sasa.
Sijajua.
Ila suni tu nafikiri mwaka huu hatuvuki bila kuwepo na sherehe nyingine hapo.
Bila kuwepo na sherehe nyingine. Au sio bana?
Ndio hivyo mwana.
Ase ngoja nirudi upande wa pili nimalizane na Kenny Mtu Safi ambaye ametufanya tuwe mahali hapa siku ya leo. Kaka, habari za mdau?
Poa, chap chap tumalize.
Haina noma kaka. Naona umependeza ile kinyamwezi. Tungetamani kujua gharama ambayo alizivaa Kenny Mtu Safi siku ya leo ambayo ni tukio lake. Bwana, au sio bwana?
Gharama suti tu kama suti 350,000.
Ni kama mia ngapi?
Nusu, 350,000, 350,000.
350,000.
Kabisa.
Aise, hiyo miwani hapo.
Miwani nimebarikiwa na mwanangu tu.
Ubarikiwa na Mungu. Lakini unaona Kenny Mtu Safi, vitu ambavyo umepigia siku ya leo ni vitu ambavyo hatujai kuona umevitupia kabisa. Nakumbuka siku ya sherehe ya rafiki yako ulitupia vitu ambavyo ni tofauti na hivi vya siku ya leo. Unaweza kutuambia hii issue iko vipi labda?
Leo ni siku ya kumtambulisha mke wangu, lazima niwe tofauti. Sitaki kuzoleka, unajua.
Tunatamani kupata story fupi kabla ya kuingia kwenye ndoa, yaani inamaanisha kabla ya kumapproach shemeji yetu hadi ikafikia stage ya kuingia kwenye ndoa ilikuwa vipi yani? Angalau hata dakika moja tu.
Tutapiga story baadaye. Muda huu ngoja tuendelee na mambo mengine.
Ngoja nimsalimie shemeji. Shemeji, vipi hali?
Safi.
Poa. Naona umependeza.
Asante.
See, umewaka ile kinyamwezi yani.
Mimi ni mke wa star, lazima ni wake.
Mke wa star lazima. Au sio? Mimi na swali moja la kizushi. Hivi unampenda Kenny Mtu Safi kwa asilimia ngapi?
Asilimia zote.
Asilimia zote. Au sio bana?
Eh.
Maana umempa moyo na figo, au sio?
Kabisa. Hata kitaka figo mimi namtolea.
Figo na Ase, kwa huo muonekano wako shemeji yetu unaweza kuwa umegharimu kitu kama cha bei gani?
Eh.
VibrationTV, burudani masikioni pako.